Na wanafunzi walio katika darasa la 5 na la 6 hawawezi kufanya kazi ya darasa la 4. Hayo ni kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na shirika la Twaweza. Kwa mujibu wa shirika hilo, afisa mkuu wa mpango huo Amos Kagiri alisema utafiti huo uliofanywa mwaka jana ulifanywa kwa zaidi ya shule 200 za msingi, zile za kibinafsi pamoja na zile za umma kutoka wilaya 10 nchini. Utafiti huo uliendelea kuonyesha kwamba wanafunzi hao wa darasa la 5 na la 6 hawakuweza kufanya maswali ya somo la Kiingereza, ikiwemo uwezo wao wa kuzungumza vyema lugha hiyo, hisabati na hata kuandika mwandiko safi.
It has been pointed out in the report that only 2 out of 10 children that were studied read and interpret the calendar yet they are in class 5 and class 6. Looking at the findings and the recommendations, we are very positive as the Ministry of Education that now that we are at the onset of introducing the competence-based curriculum, which is actually emphasizing abilities of children and children learning through discovery and building their talents, a good number of these challenges or weaknesses are likely to be addressed by the competency-based curriculum.
When you go to our schools, the biggest challenge you face is that teachers rely on what are called commercial exams. And most of those papers are not standardized. They even don't reach the basic requirements because it's purely done for commercial purposes. So you have to empower the teacher.
Naam, baada ya taarifa hiyo ambayo kwa kweli ni ya kushtusha kwamba wale wanafunzi wa darasa la 5 na la 6 mtihani ama maswali ya darasa la 4 yanakuwa magumu kwao. Sasa unajiuliza kwamba basi kipi ambacho chafaa kufanywa, ni kwamba warudishwe nyuma darasa ama basi waanze kufunzwa masomo hayo ya darasa la 4. Napata nafasi ya kuvuta pumzi kidogo na kuacha na semi za siku. Nikirejea nitakuwa nakupasha zaidi. Endelea kuwa nami.
As you've realized in this system, when children reach 12 and 13, that's the point at which they start dropping out of school. So when you have got 13-year-olds who are in class 4 and they are unable to read, they can't write anything, it means that they are more susceptible, they are more vulnerable